Yaani wao kila siku tu ni kukata kucha, kuilemba lemba, ukimkuta amekaa ni hivi tu. Yaani nani anakula mikono hiyo? Semeni amen. Semeni amina tena. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu mseme amina Bwana. Na hivyo hawajaniambia namaliza saa ngapi? Mimi naweza nikapiga mpaka saa 10. Mtanishtua eti. Haleluya. Haleluya. Fanya kazi utapata. Maandiko yanasema Mungu atabariki kazi za mikono yetu. Mikono yako ikiwa na kazi Mungu atabariki. Haijalishi ni kubwa au ni ndogo, Bwana atabariki hiyo kazi yako. Semeni amina, haleluya. Usikae bila kazi, usiishi bila kazi. Wewe binti ulioko hapa, wewe eti mimi nataka kuolewa tu, kazi unayo? Vipi wewe? Mimi binti wa nyumbani tu, kila siku kwenye maombi, Baba nikumbuke, nikumbuke Baba, na mimi niolewe Baba, nikumbuke. Yaani maombi, yaani amekaa kanisani giza tu, hii ngoma iteze kuibarabara nini, anataka kuolewa. We piga kazi, mwanaume atakuja wenyewe. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Watakuja wenyewe, maana wamekutazama, hujapauka kama mbuzi ya kiangazi, unameremeta, mafuta mazuri, nguo nzuri, viatu vizuri, hunuki kikwapa mwenzetu, unanuka perfume. Lazima waje, wapende wasipende, piga kelele, sema ndio. Heshima ya mtu ni kazi. Heshima ya wadada ni kazi. Heshima ya wamama ni kazi. Heshima ya mwanaume ni wallet na pesa, kazi. Sio naomba matumizi ya ndani unaenda kutolea chooni. Wewe acha huo ushamba. Bonga na jirani mwambie huyo ndo kamanda bonge. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina tena kwa jina la Yesu aliye hai. Hey! Mwanaume kazi, rafiki yangu. Huna kazi. Mimi nyumbani kwangu mke wangu aniheshimu, hata kuheshimuje. Mwanaume ni matumizi. Unakata nini? Matumizi. Wakiomba buku na wapa buku mbili, uombi change. Ukirudi nyumbani utasikia mke wako anabadilisha, sio tena anakuita baba John, anasema mume wangu shikamoo. Sasa ukiomba hela mpaka ufuatilie change shilingi 150, unaona mara unajiuliza huyu ni mwanaume suruali au ndio mwanaume sketi? Haleluya. Wanaompenda Bwana Yesu apunge mikono hewani, vigelegele na makofi kwa Yesu. Waswahili wakasema mkono mtupu haulambwi. Ukiona mwanamume ambaye mke wake ana nidhamu, elewa.